Syria, Disemba mosi mwaka 2024. Jeshi la Urusi lililopo nchini Syria lilifanya mashambulizi makali likiwalenga wapiganaji wanaoipinga serikali ya Bashar al-Assad, rais wa Syria. Marekani nao hawako mbali, muda wowote wanaweza kuyashambulia majeshi ya Syria. Sasa ilikuwaje mtoto mdogo alikuwa chanzo cha vita hii ya aina yake ambayo inahusisha nchi zaidi ya 5 na kufanya watu zaidi ya nusu milioni kupoteza maisha? Hii ni Inside Story.
Brutally suppressed. Tense new beginnings for Tunisia.
Mwanzoni mwa mwaka 2011 yaliibuka maandamano makubwa Mashariki ya Kati pamoja na Afrika Kaskazini. Tunaongelea Morocco, Tunisia, Misri, Libya, Yemen na kadhalika. Raia waliingia barabarani kupinga udikteta na kutaka kuwe na demokrasia. Maandamano hayo yalifahamika sana kama Arab Spring. Sasa mwezi Februari mwaka 2011, mwanafunzi mdogo mwenye umri wa miaka 14 tu aitwaye Muawiya Siasne aliyeishi katika mji wa Deraa kusini mwa Syria, alipoona kwenye TV vuguvugu hilo la Arab Spring, alienda kuandika kwenye ukuta wa shule, "Zamu yako inafuata Dr. Assad," maneno ambayo yalimlenga rais wa Syria Bashar al-Assad. Baada ya siku chache, Muawiya pamoja na watoto wengine zaidi ya 10 walikamatwa na polisi kutoka majumbani mwao. Walipewa mateso makali ikiwemo kupigwa shoti za umeme. It was bad. Haikuwa poa. Wazazi wa watoto hao walipoenda kuulizia polisi sasa, wakajibiwa vibaya kwamba nendeni mkazae watoto wengine. Hayo maneno yaliwakasirisha sana. Watu wakaandamana wakitaka watoto hao waachiwe haraka sana. Na baada ya kuteswa kwa siku 45, hatimaye mtoto Muawiya Siasne na wenzake waliachiwa huru. Lakini hali zao sasa ndo zikawazidishia hasira watu, maana walikuwa wamedhoofika mno, wana majeraha ya hapa na pale. Watu wakaingia barabarani. Sasa ishu ikawa kubwa, sio tena kuhusu watoto kukamatwa, bali kudai demokrasia na kutaka utawala wa Bashar al-Assad utoke madarakani. Siku ya Machi 25 mwaka 2011 itabaki katika historia ya dunia. Ni siku iliyoitwa Friday of Dignity, Ijumaa iliyojaa majonzi, kwani mara tu baada ya swala ya Ijumaa, polisi waliwafyatulia risasi waandamanaji na watu wakauawa. Kesho yake sasa, wakati watu wanazika wapendwa wao, polisi waliwafyatulia tena risasi waombolezaji na kuua mtoto mdogo. Sasa hapo ndipo watu wakasema bas, mnatuwashia moto na sisi tunakuja na moto. Kwa hiyo kutoka mji wa Deraa ambako maandamano yalianza, maandamano yakasambaa mpaka miji mingine kama Damascus, Homs, Hama, Banias, Latakia, Aleppo na Ar-Raqqa. Maruf Abud ambaye alikuwa ni mhasibu akakusanya watu 30 hivi, wakaunda vikosi viwili vya kupigana na majeshi ya serikali ya Bashar al-Assad. Wanaume wakaingia kazini. Na wakati majibizano hayo ya risasi yanaendelea mitaani huko, watu walikuwa wanadai demokrasia yao kwa sauti. Watu walikuwa wanapaza sauti zao na hata hawaogopi. Raia mmoja aliyekuwa na utaalamu wa uhandisi akaamua kufungua karakana yake ya kutengeneza silaha nyumbani kwake tu. Kwa hiyo mabomu, risasi na kadhalika yakatengenezwa hapo. Sasa kuna sehemu ya wanajeshi wa jeshi la Syria ambao hawakupendezwa na namna serikali inavyowatesa watu wake. Kwa hiyo wakaamua kuasi na wakaunda jeshi lao wakaliita Free Syrian Army. Sasa makundi madogo madogo ya wapiganaji yenye itikadi na milengo tofauti tofauti yakaibuka. Inaelezwa kuwa makundi zaidi ya 1000 yaliibuka na mengi yakajiunga na Free Syrian Army. Mojawapo ni kundi la IC, yani Islamic State of Iraq, baadaye ikaja kuitwa ISIS. Waliona kwamba huu ni muda sahihi wa kuingia Syria, na walipofika wakajigawa. Wengine wakaenda kuwasaidia Waislamu wenzao wa Sunni na wengine wakaenda kujiunga na Free Syrian Army wakaanza kupambana na serikali ya Syria. Sasa wakati yote hayo yanaendelea, Marekani ilikuwa inafuatilia kwa karibu sana, na kwa sababu moja tu, kaskazini mashariki mwa Syria kuna watu jamii ya Wakurdi ambao wapo pia kusini mashariki mwa Uturuki, wapo kaskazini mwa Iraq na kusini magharibi mwa Armenia. Hawa Wakurdi kwa miaka mingi sana wamekuwa wakitaka kuunda taifa lao wenyewe, Kurdistan, na Marekani imekuwa ikiwasapoti. Kwa hiyo mzozo ulipoanza, Wakurdi nao wakaona sasa hii ni fursa, wakashika silaha na lengo lao likiwa ni kuhakikisha kuwa ardhi yao au eneo lao wanapokaa haliingiliwi na kundi lolote lile, ikiwemo serikali ya Syria. Mzozo hapo unazidi kuchochea, moto unazidi kuwa mkali, huyu anamtandika huyu, huyu anataka afanye hiki, yani inakuwa ni balaa tupu. Uturuki sasa, ambao ni majirani na Syria, hawawakubali kabisa Wakurdi. Kwa hiyo Uturuki nayo ikaingia vitani nchini Syria kupambana na Wakurdi. Unaona hapo watu wanazidi kuchanganyana hapa, vita inaendelea, lakini huyu anapigana na huyu, anapigana na yule, malengo ni tofauti. Na tangu mwaka 2016 Uturuki imekuwa ikipambana na ISIS pamoja na Wakurdi. Wakati huo huo, ISIS ni maadui wakubwa wa Wakurdi na Marekani hawapatani na ISIS. Umeona balaa hilo? Kwa hiyo bila kupoteza muda, Marekani ikatuma silaha na wanajeshi kwenda Syria kuwasaidia Wakurdi na kupambana na ISIS pamoja na serikali ya Syria. Kwa hiyo Marekani inawafavor Wakurdi, lakini inataka iwatandike ISIS, lakini vile vile inataka kuitandika serikali ya Syria. Kwa hiyo mpaka hapo vita ikawa na pande zaidi ya 4 ambazo zinapigana ndani ya Syria kwa malengo tofauti tofauti. Nakumbuka hapo hapo Qatar na Saudi Arabia walifadhili vikundi tofauti tofauti vya wapiganaji ambavyo vinaipinga serikali ya Syria. Nchi zaidi ya 5 hapo zimeshaingia kwa namna moja au namna nyingine. Sasa serikali ya Syria ilivyoona hali inazidi kuwa tete, mapema sana iliomba msaada wa jeshi la Iran pamoja na wapiganaji wa Hezbollah ambao wenyewe nao hawakufanya ajizi, walifika mara moja na wakaanza mashambulizi yao kwa njia ya ardhini. Na ilipofika mwaka 2015 jeshi la Urusi likaingia Syria kuisaidia serikali na wao wakawa wanashambulia kwa njia ya anga. Kwa hiyo Iran pamoja na Hezbollah wao wakawa wanaisaidia serikali ya Syria kwa kushambulia kwa njia ya ardhini, lakini Urusi wenyewe wakawa wanaisaidia serikali ya Syria kwa kushambulia kwa njia ya anga. Vita ikawa ni kubwa. Sasa kwa kuwa wapiganaji wa Hezbollah kutoka Lebanon wanaisaidia serikali ya Syria, kumbuka Israeli hawapatani na Hezbollah. Israeli ikasema ngoja, tunawafata huko huko Syria. Kwa hiyo Israeli ikaanza kurusha makombora yao kuelekea Syria, wakivilenga vikosi vya jeshi la Syria pamoja na Hezbollah. Na ikumbuke tu kwamba mwaka 2018 jeshi la Syria lilifanikiwa kuangusha ndege moja ya kivita ya Israeli. Mzozo unazidi kuwa mkali sasa. Ilipofika 2016 jeshi la Syria lilifanikiwa kuutwaa tena mji wake wa Aleppo kutoka kwa waasi, na Marekani pamoja na Wakurdi wakafanikiwa kuwapunguza nguvu wapiganaji wa ISIS. Vita hapo kidogo ikapoa. Sasa Jumanne ya Novemba 26 mwaka 2024, waasi waliungana sasa tena na kutengeneza kundi moja kubwa na walianzisha mashambulizi mapya makali. Na haikupita siku nyingi walifanikiwa kutoa mji mkubwa wa Aleppo ikijumuisha maeneo muhimu ya kijeshi pamoja na uwanja wa ndege. Na kitendo cha mji wa Aleppo kuwa chini ya waasi ni hasara kubwa sana kwa utawala wa Assad, kwani ni mji mkubwa kwa pande zote, kwa idadi ya watu, lakini hata kiuchumi. Na ili kujibu mapigo, majeshi ya Urusi yalirusha makombora mengi katika mji wa Aleppo pamoja na Idlib, na vyanzo vya jeshi la Syria vimeripoti kwamba wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran wameingia nchini humo kutoka Iraq kwenda kusaidia kuimarisha vikosi vya jeshi la Syria. Na Marekani kwa upande wao wamesema kwamba hawahusiki na mapigano haya mapya yaliyoibuka hivi karibuni, na pia imeilaumu Syria kwamba kitendo cha kushirikiana na Urusi na Iran ndicho kimesababisha vita hiyo ianze upya. Kwa hiyo hii ndiyo Syria, nchi yenye utajiri wa mafuta, nchi ambayo umepita mto Euphrates, moja ya mito minne ambayo imetajwa kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia kuwa ilikuwa ni mito inayotoa maji katika bustani ya Eden. Ni mto wa kihistoria. Kwa sasa Muawiya Siasne sio mtoto tena, amekuwa, na tangu baba yake auawe katika vita hiyo akaamua kushika bunduki na kuingia vitani, huku akiazimia kwamba atapambana mpaka Rais Bashar al-Assad ang'oke madarakani.
Ni vikosi vya waasi nchini Syria vikisherehekea kile walichokiita mwanzo mpya wa Syria.
Hatimaye Urusi imethibitisha kwamba rais wa Syria Bashar al-Assad ameikimbia nchi hiyo.
Bashar al-Assad and his family members have arrived in Moscow.
Mambo makubwa huanza na hatua ndogo sana. Kitendo tu cha kuandika maneno machache ukutani, zamu yako inafuata Dr. Assad. Mtoto mdogo huyo aliandika, lakini kikaibua jambo zito ambalo leo hii nchi zaidi ya 5 zimeingia kupigana, iwe ni moja kwa moja au hata kwa kupitia mlango wa nyuma. Nchi ni moja, Syria, lakini Marekani yumo, Urusi yumo, Iran, Iraq, Israeli, Qatar, Saudi Arabia, Uturuki na makundi ya wapiganaji zaidi ya 1000 yapo huko. Kwa hiyo kitu kidogo kinaweza kuanzisha jambo kubwa. Hakuna kitu kinachotokea bila kusababishwa na kitu kingine, na ili upate connection au mnyororo wa hayo matukio unahitaji taarifa za ndani. Inside story. Nite MCSHONDE Live.